To my channel. And also press this bell icon.
Mnyama Simba, mchezo wa kirafiki umetamatika kwa mnyama kuondoka na ushindi wa goli 1-0. Tuko na mchungaji hapa. Mchungaji, kwema ndugu yangu?
Mungu ni mwema, lakini ni roho imeniuma, sijaona nani ya Ngwale hapo.
Ngwale ipo hapa.
Ipo?
Ipo hapa Ngwale. Hongereni kwanza kwa ushindi mchungaji.
Tunashukuru Mungu. Timu inavyozidi kwenda inazidi kuimarika. Kuna mechi zingine tunapoteza, zingine tunashinda, lakini inaonekana timu inafunga. Kama timu inafunga ni kitu kizuri zaidi.
Mmefurahi wana Simba?
Tumefurahi na tumeshatangaziwa siku ya Simba Day, tunajipanga, na siku ya ngao ya jamii tunajipanga. Kwa hiyo tunakuja katika utaratibu mwingine, Ubaya Ubwela part 2.
Bwana Jean Ahoua ndio goli lake la thamani kweli kweli linaipa Simba ushindi usiku hii ya leo. Free kick. Mwamba ni hatari sana huyu.
Ndo Simba magoli yake, magoli ya yule mtoto ndio hayo hayo. Faulu, kona, penalty. Lazima atakupa matokeo. Lazima akupe matokeo. Kwa hiyo leo faulu imepatikana, kaja kaunga kaipeleka moja kwa moja ile naona. Ikawa goli. Ni mchezaji ambaye atatusaidia sana. Yaani yule ikipatikana faulu juu ni goli ile. Penalty juu ni goli. Kwa hiyo safari tuna wachezaji wa aina zote ambao wanafunga kama kawaida, na wengine wanafunga kwa faulu, wengine wanafungia nje ya 18. Mfano kama Mohamed anatoka polisi ya Kenya, yeye waga ingia kwenye box anafungia nje ya box. Soa yeye anakufunga ndani ya box. Ahoua yeye faulu anakufunga au penalty anakufunga. Mukwala magoli ya vichwa. Kwa hiyo tuna wachezaji wa aina zote wafungaji. Mwalimu nguvu. Sasa wanatumika nguvu, mwalimu atatusaidia sana. Hiyo ni upande wa wafungaji. Upande wa winga huku tuna Mpanzu, huku tuna Kibu Dennis. Umeelewa? Huku tena tuna huyu aliyetoka polisi huyu. Kiungo huyo. Ya. Alafu tuna captain wa Bafana Bafana. Umeelewa? Alafu tuna Ahoua. Alafu hapa chini tuna Semfukwe. Alafu tena hapa chini tuna Kante. Alafu hapa chini tuna Mo, tunamuita nani yule? Nani wanamuita Ibrahim, nani yule mdogo? Ibrahim Morris. Mbona cheza nakutajia hapo? Walioko benchi ni moto na wanaocheza ni moto. Kwa hakuna tofauti wanaocheza na wale ambao wako. Ndio kitu ambacho Simba mwaka jana kilileta shida. Kwamba Mpanzu anatoka nani ataingia? Kibu Denis anatoka nani ataingia? Ahoua anatoka nani ataingia? Hiyo ndio sehemu ambayo ilikuwa inatupa shida. Kiungo Ngoma akichoka au Kagoma nani anaingia? Lakini sasa hivi tuna captain wa Bafana Bafana, tuna Semfuko. Umeelewa? Alafu tuna hapa chini tuna Kagoma. Alafu tuna kiungo Punda. Wote wako vizuri. Chini hapa tuna Rushan. Pande wa kushoto tuna mchezaji Nabi Kamara. Upande wa kulia tuna Kapombe. Katikati tuna nani huyu Tolu? Tuna Tolu huyu ambaye amebaki Simba safari hii. Baada kuondoka huyu beki aliyeondoka, huyu sasa huyu ambaye tulikuwa naye mrefu, ambaye waga siku zote mipira juu yote anacheza, Charabu. Kwa hiyo timu imeenea kwa 100%. Vile vitu ambavyo tulikuwa tunaona mwaka jana sasa hivi haviko Simba. Tuna wachezaji ambao waliopo wanacheza na ambao hawapo wako vizuri. Na timu hizo tokea zimefanya vizuri zaidi. Wachezaji tuliochukua safari tunaingiza wachezaji moja kwa moja ambao wanaingia kwenye mfumo, ambao kwenye timu zao kwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo matokeo unaona yanayopatikana unaweza kuona ni marahisi. Peleka timu yako ndio unajua marahisi sio marahisi. Ni magumu hata zile za kirafiki, lakini Simba bado anaendelea kupata point. Kama juzi tumefunga goli 4, lakini 3 tumepata. Maana yake timu inafunga hiyo. Yeah. Kwa hiyo siku ya ngao ya jamii tusije tukalaumiana. Hautaki lawama na mtu.
Kwenye haya maandalizi ya pre-season,
Hautaki lawama, na tunataka refarii atoke ndani humu, asitoke nje.
kwa nini mchungaji sio nje?
Atoke hapa hapa.
Hapa hapa ndani.
Hapa hapa ndani. Yaani mtu tunamfunga kwa uwezo. Ile Yanga sio wanatufunga kwa uwezo. Sasa hivi tunaenda kuwafunga wao kwa uwezo. Na nilichofurahi wana Yanga mimi nilikuwa nao leo. Wanakwambiaje?
Kwa mara ya kwanza unaona Simba inaenda kufanya vizuri.
Wao wenyewe
Wao wenyewe wanakiri. Mpira si unajue kwani Yanga ilivyokuwa vizuri akina Nabi kuna mtu alikuwa anakataa? Hata mtu wa Simba anakuambia Yanga iko vizuri. Ndio Simba safari iko vizuri. Wao sasa hivi ndio wanasemeje? Soa hatacheza tarehe hiyo siku ya ngao ya jamii. Yaani wao ndio wanaweseka. Wao wanasema ana kadi mbili za njano, ndio yale mambo tulikuwa nao sisi.
wanasema alipata nyekundu.
Ana nyekundu, kwa hiyo mechi ya ngao ya jamii hatacheza. Hayo ndio mambo tulikuwa nayo zamani. Tunasema Aucho bwana, Aucho bwana ni majeruhi, sio tunalazimisha ni majeruhi. Yanga anaambia sio majeruhi, tunalazimisha majeruhi. Oh, yule ana kadi mbili za njano ili asicheze tu. Ndio mambo yamehamia upande wa Yanga. Kwa hiyo Yanga sasa hivi anakuambia Soa tunashukuru Mungu Soa hayupo. Ukishaona timu inaweza kusema hivyo, jua tayari ishaanza kuzidiwa kabla mechi hazijaanza.
Mchungaji, kabla hatujarudi kwenye swala la Jonathan Sowah kuhusiana na kile ambacho kilitokea msimu uliopita, nataka tuiangazie timu yako ya Simba ambayo iko pale nchini Misri. Mchezo wa kwanza mlipata ushindi, mchezo wa pili mkapoteza, mchezo wa tatu mnapata ushindi. Hii inatoa taswira gani kuelekea msimu ujao?
Ni indicator hizo. Indicator, nakumbuka wachezaji wanaocheza nao ni timu za Waarabu ambazo waka zinatusumbua, lakini watu karibu wote wamepata vichapo. Wote. Mmoja tu ndio huyo Simba kashinda, kafungwa 4-3. Maana yake nini? Maana yake Simba imeimarika zaidi kuliko ile ya mwaka jana. Ile ya mwaka jana tulicheza finali mwaka jana. Na finali ya mwaka jana ni Simba ambayo ilikuwa ni mpya. Mwalimu mpya, benchi la ufundi jipya. Lakini safari hii mwalimu aliyekuwa mwaka jana mapungufu aliyoyaona ameleta wachezaji. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea Simba kucheza nusu finali au finali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa sababu wachezaji walioletwa ni kalba ya kucheza finali. Umeleta wachezaji ambao wametoka kombe la dunia la vilabu. Umeleta wachezaji ambao tayari wana uzoefu na mashindano makubwa ya kombe la dunia, klabu bingwa. Lazima wakupe kitu kikubwa. Sio umeelewa mpaka hapo? Tuna mchezaji ana goli 13, Soa. Tuna Mukwa ana goli 13. Ahoua ana magoli karibu 15. Sio umeelewa mpaka hapo? Tumemuongeza na nani? Mwalimu. Mwalimu ni mtu ambaye anafanya vizuri hata huko alipokuwepo. Ndio maana wale mabwana umetupa kwa mkopo. Acha hivyo tu. Mukwala magoli kwa anafunga, ukimfuatilia sana, amefunga magoli magumu kuliko mchezaji yoyote ndani ya Simba Sports Club. Katika mchezaji ambaye amefunga magoli magumu ndani ya Simba alikuwa ni Mukwala. Na hiki ndio msababisha kuwa abaki. Maana akafunga magoli magumu mno. Mukwala anasema kutegemea anakupa matokeo. Kwa hiyo tuna wachezaji kama watatu ambao sasa sijajua. Mwalimu atakuwa anamuonyesha mwalimu wa Simba, Fadu atakuwa anamwanzisha mwalimu, Fadu atakuwa anamwanzisha Mukwala, Fadu atakuwa anamuingiza Soa. Mwalimu ana wakati mgumu sana sana sana. Ukisajili sana unaweza kujiwekea dalili za kufukuzwa wewe mwenyewe. Kwa sababu utakuwa huna excuse. Huna cha kusemea kwa sababu kila kitu wamekupa. Mabeki wa kimataifa kutoka Mamelodi wameletewa. Viungo wakubwa barani Afrika unao. Wafungaji wakubwa barani Afrika tena wamefunga magoli mengi unao. Sasa Fadu atasubiri nini? Mfano kama mechi ya Yanga na Simba, Fadu akifungwa tena itabidi atueleze amefungweje.
Tarehe 16 hiyo unasema kwamba akifungwa
Lazima aseme. Lazima aongee alifungwa fungwa vipi. Maana kila kitu anacho.
sasa mkubali unyonge tena.
Ndio maana safari ya mtu muombe sajili wewe. Kitu hataki lawama. Mimi narudia tena, mechi ya Yanga Fadlu tukifungwa itabidi tueleze alifungwa fungweje. Za nyuma hizo tuje kumuuliza kwamba ulifungweje. Ila hii tutamuuliza umefungwa fungweje. Kila kitu unacho utafungweje? Kama leo Yanga ya kina ya Nabi inafungwa na Simba, lazima ule muulize wewe tunafungweje kwa Yanga hii ilivyokuwa imeenea. Yanga Gamondi, ya Mamelodi. Yanga angekuwa anafungwa na Simba lazima watu wangemuuliza unafungweje na angefukuzwa. Sasa hivi sisi ndo tuna timu bora kuliko Yanga. Kama tuna timu bora kwa vyovyote vile tinabidi tuonyeshe kile kitu ambacho tumeonyesha tumesajili wachezaji wenye uwezo mkubwa.
Unampa
Nimekupa dalili tu moja. Ukishaona timu pinzani wanakuambia mchezaji fulani hata kuwepo na kadi nyekundu, unajua tayari ishaonyesha timu yetu ni tishio.
lakini anazungumza ukweli mchungaji.
Ni tishio.
Alikuwa kadi.
Si ndio nakwambia ni tishio, wamefurahi.
Kwa
Wamefurahi Soa kutokuwepo sababu yeye Soa unamjua madhara yake. Yeye sisi tutambadilishia, tutawekea mwalimu, baadaye tutamwekea na Mukwala. Captain Bafana Bafana anaenda 10. Hapa chini tunamweka Kante. Chini yake tena tunamweka huyu anayesema kata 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 kata. Kagoma.
Rusha anaenda Dala. Charabu anaenda namba 4. Kapombe, Nabi, Kamara. Mdaka Mishale, tumemaliza kazi.
Mdaka Mishale tena. Mdaka Mishale.
Yule sasa hivi sio Mdaka Mishale, imehamia huku.
Mdaka Mishale Diarra.
Diarra sio Mdaka Mishale tena. Siku hizi anafunga magoli ya hivi ya kupiga misai, ndio magoli yake anayofungwaga.
Kwa hiyo Mdaka Mishale ni nani sasa hivi?
Siku hizi ni Kamara ndio Mdaka Mishale. Kamara ni habari nyingine. Wewe umemuona kwenye shirikisho barani Afrika.
Musa Pimpin Kamara.
Umemuona kwenye shirikisho barani Afrika? Anadaka kwa mkono mmoja. Sasa kaletewa watu sasa. Yanga tutakachofanya, tutampangia listi ile ile ambayo ilikuwa inamtesa wakati wachezaji wako Simba.
Okay.
Shabalala si atakuwepo. Mechi inayofuata Soa atacheza. Tunamweka Shabalala na Soa. Kwa Shabalala atafurukuta. Kwa hiyo tunarudisha mkanda kwamba Shabalala hivyo kwa Simba, Soa alifunga goli akiwa, umeelewa hii? Shabalala wakati yuko Simba, Soa alipata goli kwa kupitia Shabalala. Na safari hii Shabalala yuko Yanga, Soa yuko Simba, atapata goli kwa kupitia.
Lakini hizi habari za kusema ya kwamba Jonathan Sowah hatacheza kutokana na kadi ambayo aliipata katika mchezo wa finali, Young Africans
Mimi nataka niulizie, uwezo ukachagua mechi? Sababu wale wanasema mechi za ndani, je, ni mechi ya kwanza au yoyote?
inayofuata mchungaji.
Inayofuata ndio nani? Basi hatacheza. Hatacheza.
Nyinyi kama wana Simba mmeshukaje? Mmehuzunika?
Mimi sijahuzunika kwa sababu tuna mwalimu, alafu tuna captain wa Bafana Bafana.
Lakini wapinzani wenu vipi? Mmezungumza nao wanasemaje?
Yanga Afrika kuwasikiza kwa ujumla sana, wanaiogopa sana Simba.
Sasa
Na juzi nilisikia mmoja anasema tumeingizwa cha kike kuhusu yule Conte. Anasema pale tumepotea.
yeye mwenyewe amekiri.
Watu wenyewe wamesema mchezaji pale Yanga ni yule anaitwa
Dumbia.
Dumbia yule mchezaji.
Mohamed Dumbia, mbona unashindwa sana kulitaja hili jina?
Ile anasumbua, lakini yule boy
Andeboy.
pale hamna kitu.
Andeboy alifunga kule bwana.
Wewe Pacome hata pale unashindwa kufunga sababu Pacome alimtengenezea mpaka pale. Wewe peleka mguu tu. Ile hata mwenyewe unafunga, hata mimi nafunga ile.
Mchungaji.
Alafu jamani inaonekana zito kweli kweli.
Nani?
Hilo boy. Alafu mwalimu mpya huyu sidhani na shaka kama Christmas atakuwepo. Afiki.
Wanasema kwamba
Christmas huyu Mfaransa anaitwa nani hivi? Foili.
Romain Folz.
Christmas hatuko nayo.
Huku Fadlu.
Unajua watu wa Yanga watu wa ajabu sana unajua. Ile mechi ile bado si walikuwa wanawapima wachezaji wao na kocha. Cha ajabu Pacome ndo anaonyesha performance kubwa. Na performance ya Pacome kuna mtu anaikataa. Ukicheza kama Pacome kuna mtu atakukataa. Pacome huwezi kumkataa, ni mchezaji mzuri. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Hata tunamuuliza yule aliyeletwa Conte. Ana rasta. Waliona aibu kumtoa kipindi cha kwanza. Wakabidi tu waende wakamtoa pale, hakuna kitu. Yule Conte, huyu nani? Huyo mwingine anaitwa huyo mwingine namba 10, huyo namba 9 hiyo. Hiyo namba 9 huyo boy huyo. Mchezaji pale ni yule Kante? Nani? Akuwa na huyo Doumbia. Hao wachezaji. Mimi kwa utaalamu wa mpira na uzoefu wa mpira wa wachezaji. Ila wawili hao hamna kitu.
Wameweka kambi yao hapa Dar es Salaam Tanzania, wameenda bichi pale, umeona wanafanya mazoezi, wako Avic Town.
Level ya Yanga hata kwenye top 10 timu bora barani Afrika ipo. Kwa hiyo kucheza kubaki hapa ni sawa. Simba ni dude kubwa, timu kubwa barani Afrika. Ndio jamaa alikuwa anawaambia eti wanasema eti oh, unajua kuna watu wengine wanaropoka kama mchezaji anacheza vizuri anasema huyu tungemchukua eti Okelo. Nikamwambia Okelo level yake kucheza Simba bado. Msione Simba anataja wachezaji ukachukua kazi nyepesi. Okelo level kucheza Simba bado. Mzuri unamuona kule. Sio ndani ya Simba. Simba kuna pressure. Simba kuna klabu bingwa. Watu uwanja mzima wamejaa wanataka matokeo. Ndio Okelo atakupa matokeo yule. Yule akachezea timu kama Yanga, timu za kawaida huko, lakini sio Simba. Simba ni timu namba 5 kwa ubora barani Afrika. Nyota zenu nyinyi si mnachukulia mambo gani, sio mnielewe. Yaani katika timu 1, 2, 3, 4, 5 Simba ndio namba bora katika timu karibu 54. Afrika nzima namba 5.
Sawa sawa.
Sasa leo unafananisha na eti unafananisha na wachezaji wetu kama yule utasema eti Simba. Waangalie mtu mwenye uwezo, mtu mkubwa kama Mava ambapo mpira umemshinda. Acha huyo. Acha huyo. Beki wa kushoto alikuwa mzuri kweli kweli. Mpira umefanyaje? Mpira umemshinda. Kucheza Simba si kazi nyepesi. Watu kwanza wanataka matokeo. Mutale amesota hapa, wanakuja kumfungulia dakika za mwisho, sema mechi nne za mwisho ndio akamwambia acheza mpira sasa.
Kucheza mpira Simba si kazi nyepesi, kwa sababu ni timu kubwa na ni Simba inaangaliwa. Unajua Afrika nzima wanaangalia Simba. Wewe unaambia wale jamaa wamesemeje? Kama ni mazoezi mfanyie hapa hapa hata bure, lakini msiondoke. Meza kirafiki. Sasa si timu kubwa, kwanza kambi walioweka, wanaona kama ni timu kubwa barani Afrika.
Sawa sawa.
Sasa mtu anatoka hapa anaenda kwa kambi Kigamboni hapo, utalinganisha na Simba bwana. Simba ni habari nyingine. Ndio maana wachezaji wa Mamelodi wamekuja kusajiliwa Simba kwa sababu level za kwao na Mamelodi hazijapishana.
Timu kubwa
5-1, 5-3, 5-2. Umeona? Kwa hiyo hata kilevel wanajua wenzetu hao. Wenzetu hao. Hata timu ya sio 20 uje useme kwamba ni wenzao.
Mchungaji bwana, twende tuhamie hapa uzinduzi wa jezi za mnyama tarehe 27 mwezi wa 9. Bila shaka umemshuhudia msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally akilizungumzia hili. Wana Simba mmejiandaaje kuipokea jezi mpya?
Ni hela tu mimi sasa hivi na mpaka sasa hivi na 150,000. 150,000.
Unaandaa ile 250,000 ile.
Mimi na 150,000. Nani tatu? Jezi tatu.
Jezi tatu.
Hivi hapa nataka niongezee laki ili siku hiyo ya uzinduzi niende nayo pale. Iwe 250,000.
250,000. Ili upate
Kwa sababu pale kuna msosi, umeona bana? Kuna juice pale, kuna nini, umeona bana? Wakati tunasubiria muda wa kuzindua. Wakizindua mimi nazivalia pale pale. Yaani nitavaa moja si Masaki.
super.
Nitavaa moja nikifika Kinondoni navua. Navaa nyeupe.
Siku hiyo hiyo.
Hiyo moja.
Ukifika Kinondoni una
Nitakuwa na kibegi navua. Ya pili nikifika Magomeni navua. Ya tatu ndo naenda nayo nyumbani moja kwa moja. Mimi sina kaka Kimara. Ya tatu naenda nayo home kabisa, hiyo ya blue blue hiyo.
Kwa hiyo mchungaji unaandaa 250,000 kabisa unaenda.
Tayari hapa na 150,000 bado laki.
Bado 100,000. Tarehe 27
Mapema sana. Mimi nahisi ndio mtu wa kwanza. Nyinyi waandishi wa habari si mnawahi, mtanikuta mimi niko ndani.
Kwa ajili ya uzinduzi.
Nasubiria. Hao jezi mpya tena. Mimi nataka nionekane ndo wa kwanza.
Nataka uweke historia.
Na nikwambie Ngwale na Sanga. Yaani na nani Vobi. Yaani mle ndani mkiona tu nimevaa jezi. Mle nipigeni picha mle mnamrusha mida hiyo hiyo. Nataka nionekane mtu wa kwanza kuvaa jezi.
Mtu wa kwanza kuvaa jezi.
Bado hujanielewa nani?
Hebu weka sawa mchungaji.
Hujanielewa. Yaani ile hela mimi nitakachowaambia jamani, hela yangu hii hapa. Ile pia jamaa ametoa, nivalishe navaa pale pale. Alafu na wewe unipige picha pale pale, alafu irushe mida ile ile.
Mida hiyo hiyo.
Niwe mtu wa kwanza kuvaa jezi ya Simba. Umeona target zangu hizo?
Kutoka Italy.
Yeye moja kwa moja Roda, inaitwa Roda katika makampuni matano.
Diadora.
Diadora katika makampuni matano duniani. Imo ile. Si Nike, si Puma, si Fila, si nani. Ile ya tano kwa ubora. Sasa mimi nionekane ni mtu wa kwanza kuvaa nchi nzima.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Sanga na mimi bwana, mimi nitakupa hela ya soda. Ila uwahi tu, yani wanamaliza tu pale ile ile naichukua naivaa naona piga pale pale alafu unairusha.
Mchungaji aweke historia.
Kwamba mchezaji nani, shabiki wa Simba, mchungaji wa Simba, kwa yeye ndiye mtu wa kwanza kuvaa jezi ya Simba Sports Club. Jayrutty. Huyu jamaa anatisha yule Jayrutty. Katika watu ambao wanatisha. Unajua nasikia hizo jezi walikuwa wanajua kama zinaenda Ulaya. Yaani zimetengenezwa Italy. Wakajua zile jezi ni za Ulaya. Wakaambia zinakuja Afrika, wakaambia sio kweli. Ubishi nasikia wakaambia sio kweli. Wakaambia zinaenda Simba Sports Club from Tanzania. Wakasema dunia nzima zinajulikana bwana. Ukicheza finali na ukifikia lenki kama ya Simba ya namba 5, unajua mpaka mawakala wanafuatilia. Wakaambia kama ni Simba tunaijua, zinatoka East Africa, Tanzania. Wanaifahamu. Hawakushangaa. Sasa ungewaambia wanaenda kuvaa Yanga, wangeshangaa. Kwanza Yanga naye anajua bwana. Mimi sinaongea na watu wa Ulaya kila siku. Yanga watu kuijua ni ngumu mno.
Ngumu.
Watu haijui haifahamu. Hata makocha wengi wanaotoka wanaokuja kutoka haifahamu Yanga. Mimi nakwambia kweli.
Kwa hiyo mchungaji unachotafuta sasa hizi ni 250,000.
Nishapa ni laki na nusu bado laki. Kwa hiyo siku hiyo mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kuvaa jezi Tanzania nzima.
Kutoka Italy.
Na viongozi wasema nishawaambia. Yaani kitu ile wakinyosha tu pale, jamani za msimu ndio hii na hii na hii. Pale pale nivalie pale pale, napigwa ni picha pale pale zote. Tatu, nitavaa nyeupe utapiga. Unajua mwili ulikuwa na uwezekano ukavaa tatu kwa mpigo sawa. Lakini kabisa uvae nyeupe, upige nivue. Blue nipige nivue. Alafu nivae na nyekundu. Sasa nyekundu nahisi ndio itakuwa nani sana. Leo jamaa mmoja ananiambia hata za blue zinakuwa nzuri sana. Sasa hata nyeupe sasa sijui itakuweje sasa hapo.
Utachukua zote.
Hata chukua zote nikufanya na mimi nataka nionekane. Sasa leo nikivaa blue kesho na wataniloga mwaka huu. Mapema sana.
Ahmed Ally anasema kwa uzi ambao unatoka kwa Jayrutty, kila mtu atakayeuona basi atazimia.
Lazima. Na siku hiyo sikukuu hiyo ya tarehe ngapi hiyo?
Ya tarehe ngapi itakuwa? Tarehe 10, 12.
Kwenye tarehe 10.
Sikukuu ya Simba. Tarehe 10 sikukuu ya Simba hiyo. Hayo bajeti kubwa. Sasa inabidi nitafute jeans mpya, raba kali, kofia nimenunuliwa. Kuna kofia nimeletewa kutoka Italy. Kuna jamaa wangu yuko Italy anasema nitakuletea, unapenda sana kofia nyeusi. Analetea dozen. Dozen zina ngapi? 12, analetea 12 za kutoka Italy. Na zimeandikwa hiyo hiyo nani? Diadora.
Kwa juu Diadora, Diadora.
Diadora, Mpaka viatu jamaa anauzaga ujue. Diadora ya jezi, viatu anauza. Ni mtu ambaye ameingia kwenye biashara akiwa yuko kamili sana. Kwa hiyo Jeruti bwana nampa saluti. Yule yuko vizuri.
Bana, na wapinzani wako mchungaji, tumalize na hili hapa. Siku ya wananchi wamekwisha kutangaza tarehe 12, siku mbili baada ya nini?
Wao miaka yote wanataka waangalie jinsi sisi tumeanzeje. Wao hujaelewa. Yaani wale wanachotaka sisi, ila cha ajabu wanaumiaga. Tunajaza watu wengi, wao wanakuwa watu wengi hawana. Unaona kazi hiyo? Sisi tunajazaga watu wengi, alafu mwisho wa siku wao wanakuwa hawana watu. Huu ni upepo, wanataka waangalie, je, tutajaza? Tutajaza. Hata swala la Simba Day sio swala la kuuliza. Unaambiwa kwa Makambako mabasi huko yameshaandaliwa Mbeya, Dodoma, wapi, Mwanza, Arusha, watu wote wanakuja. Kwa hiyo swala la Simba sio swala dogo. Kwa hiyo kwa ujumla siku ya sikukuu ya Simba ni mtoko. Rasmi ni mtoko. Kwa hiyo mimi saa 4 tu niko ndani. Kwanza nitaomba pale, nitaombea wachezaji kwa sababu watu wana tabia kuchukua majina ya wachezaji. Safari hawabebi jina hata moja. Na nitabeba majina nitaweka chini ya madhabahu ndani ya siku 30. Safari kama kuloga haiwezekani. Na mimi wachezaji nitaona, na mimi Abedeli nimwambia wachezaji kupigana misumari iwe mwisho. Mtu asije akazurika afu akasema oh msikuambia. Wachezaji wote nitaweka chini ya madhabahu majina yao. Atakaye mloga mwenzake namrudia mwenyewe. Umeiba socks, umeiba sijui jezi. Kwa sababu wale wanachofanya wale wanachukua jezi, alafu wanachukua ile jasho. Jasho ndio wewe mwenyewe. Kwa hiyo wanahangaika nalo lile. Ah, wewe mpira utaona. Si umeona walivyomfanya nani? Mutale. Wamemfungulia mechi 4 za mwisho walikuwa shenzi wao watu. Yaani walivyomfunga wamemfungulia mechi 4 za mwisho. Watu wanasema si ndio Mutale tunamjua huyo? Ah, too late. Kwa hiyo kwa safari michezo hiyo mimi sitaki nione ndani ya Simba Sports Club.
Shukrani sana mchungaji.
Mungu awabariki sana.